Ni kuwa tuko na rais mmoja kwenye nchi. Rais wetu ni Daktari William Samoei, His Excellency Daktari William Samoei Arap Ruto. Na nadhani kitu moja wanasemanga, ukiitwa unaitika. Kuitwa kwangu, niliitwa na nikaitika na nikafika pale. Wanasemanga hauwezi kataa wito, utakataa ujumbe. So lazima kwanza usikize unaitiwa nini. Ukifika pale ndio utapata kuchagua sasa. Kuitwa niliitwa na ningependa ni clarify leo. Nadhani nimekuwa nikijaribu kuclarify kwa many forums, but it's okay. Leo nadhani watu wengi Baringo wanasikiza. Juu najua pia kuna watu wengi sana wameitumia hiyo picha to my disadvantage, wakisema mimi ni project, wakijaribu kusema nilinunuliwa. But nilipofika pale tulipatana kuonana na rais, na ombi langu ilikuwa ni vyema nipate kupewa nafasi pia kwenda kwa sababu nilipoitwa pale it was an abrupt meeting, an impromptu meeting. Sikujua hata tunaenda kwenye ikulu. Na nilipofika pale nikaeleza kuwa nahitaji pia kuconsult watu wawili tatu, kwa sababu kuna watu pia wazee wengi sana. Mimi niliomba baraka ya wazee, nilifanya a lot of consultation before nisimame. Haikukuja as an afterthought. Na safari yangu nikisema hivyo ni kwa sababu mkiangalia mimi nimeanza safari yangu tangu mwezi wa 4 nikikuja as an independent candidate. Kuna mtu ameuliza kuwa huyu ni wakili mgani? Ni mzuri pia nianze hiyo question pamoja. Mimi ni yule ambaye nilikuwa na Tobole, kama mnakumbuka tukianza safari. Tulikuwa na kina Tobole, kina Mundu na wengine. Mimi nilikuwa kwa under independent ticket. So mimi nilianza safari yangu mwezi wa 4. It was not an afterthought. Na nikajenga jina wakili huo wakati. Mpaka mtu yote angesema wakili walikuwa wanajua ni Chebon. Lakini hivyo karibuni baada ya nomination kukawa na mtu mwingine ambaye ameamka, ambaye anajiita real wakili. So unashangaa tena, kwani kuna fake wakili? Kwa sababu nadhani shule yenye alienda, hata mimi nilienda shule hiyo hiyo. Walimu ambao funza ni walimu wa nyumbani nilifunza, nikapita mtihani ambaye alifanya pia. Na saizi tukiongea sisi wote ni mawakili. So lakini ndasema ni siasa tu, hewa ni siasa. So mimi ndo yule wakili mwenye ambaye alikuwa tangu safari. So nadhani kwa yule ambaye anauliza wakili ni mgani, so nataka tuendelee na hii safari ya Statehouse. So mimi nilitoka hapo na nikakuja nikafanya consultation na wale ambao niliwapata waliniambia kuwa usijaribu kushuka. Nikaambiwa endelea na safari. Na pia unaangalia pia repercussion. Ningeshuka, najua ningefurahisha watu kama watano wa sita, but ninge disappoint thousands. Na Baringo County tukiongea, mimi nilipokuja sikukuja kwa sababu nilikuwa nataka kujenga jina, sikukuja kwa sababu nilikuwa nataka kutengeneza pesa. Nilikuja kwa sababu niliona shida, na hiyo shida lazima ipate kutatuliwa. Itatuliwe ni pia ukiangalia kuna hiyo wito yenye imekuwa ikinisukuma. So mimi sikukwenda pale kwa sababu ya malipo, na ndio maana bado niliendelea kusonga mbele. Na imekuja na changamoto nyingi sana, haijakuwa rahisi kwangu, kwa sababu kuna wengi sana baada ya kutoka hapo, wengi wakaanza kuja na vitu mingi sana. Kasikia wengine wakisema nililipwa pesa mingi sana. Unashangaa hiyo pesa hata mtu kilipwa bado unafanya nini kwa hii safari basi? Wengine walisema tumelipwa mpaka 100 million, nashindwa kwani 100 million upewe 100 million na bado ukuje hata hii pesa yote ikisanywa ya Senate, kama utapewa mpaka ma allowances hata haiwezi fika milioni 20, bado wewe ni mjinga, ufuate milioni 20 unawache na uko na 100. So unawachana naye na unaenda, ama sivyo? Lakini kwangu haikuwa pesa, mimi nilikuwa kuna wito, kuna shida ambayo inahitaji kutatuliwa. Mimi nikisisitiza hapo, kuna kitu moja ambayo watu wa Baringo ni muhimu wapate kujua kuhusu Chebon. Mimi nilipata kupoteza wazazi wangu nikiwa mdogo sana. Mimi ni mtoto wa jamii. Nilipata kushikwa na watu wengi sana kwa jamii. Na ndio maana unasikia ninafanya a lot of consultation, kwa sababu mimi nimepata kushikwa, na si ati nilishikwa na jamii moja, Baringo mzima ikiwa mzima hivyo. Nimefanya matatu kila kona hapa Baringo County. Mimi nimefanya matatu hapa ya Kabarnet. Nilikuwa conductor wakati ya umesikia Chamberlain hapo Mwarabu. Mimi nimefanya matatu. Nimefanya Marigat hapo hivyo, tumekuwa na kina Mojong pale. Nimefanya na watu wote huko. Nimefanya Mogotio, nimefanya Eldama Ravine. So nikiongea saizi, I'm very sure either way kuna mmoja wenu hapa nilibeba hiyo wakati, ni ile hamkuwa anajua mimi. Lakini so kwa hivyo ninasema mimi Ni product ya mikono ya kila mtu juu mlipata kunilisha na kulisha familia yangu. So saizi nikikuja hivi sijakuja kwa sababu ya tumbo yangu peke yangu. Niko pia na jina ya kuchunga hadi kesho.